Kuna kitu nataka niambie Ruto. Kitu cha kwanza, don't joke with number 7. Sababu hata kibibilia number 7 ina ukamilisho. Unaweza enda kufuatilia number 7 ina ukamilisho wake. Kitu cha pili, Mr. Ruto, whoever advised you ati utakuja utax hawa wananchi wa chini, hawa maskini kulipa deni, alikumislead, alikupoteza. Because for now, mfano penye nafanya kazi unapata kuna parking hapo ndani, magari imepakiwa hapo ndani. Hiyo magari siku hizi inatokanga Saturday. Saturday ikifika Monday watu wakiripoti kazi, magari itakaa hapo mpaka Saturday. Si wananyima mafuta kazi. Saa hizi ukiangalia idadi ya watu kutembea hapa hivi iko juu. Si ile Raila alisema walichukua kama mchezo, si inafanyika. Ukiingia kazini saa hizi almost kila mtu anabeba packed lunch, kumaanisha mahoteli imelala. So at the end of the day, Ruto, what you did, ulijimaliza mwenyewe. And be it Raila Amolo Odinga, the true son of Wanga, on Friday watu wakitoka, isikuwe kama hizi stories zimekuwa za nyuma. Walai tutoke tukitokanga. Yes, mambo ingine ati tufanye Thursday na Friday, ati tufanye Monday, tukitoka tutoke tukitoka. Liwe liwalo. Because the only language president anaweza sikia, the only language Gachagua anaweza shtuka nayo ni maandamano. Kinyume na hiyo, wale jamaa wataendelea kutusi vile tunaweka sufuria kwa kichwa. But this time round, I believe kama last time tulitoka sisi wachache na ndugu zangu mashemeji zangu hapo chini na tukawashtua. This time round tukitoka tukiongeza idadi, nimeona Kamukunji ni ndugu zangu hapo wa mlima wamekuwa, watoke hivyo. Ndugu zangu wa Kambodia ingawaje, lakini wajitahidi kidogo tutoke, automatically tutakuwa na sauti moja na tutavuna something. My brother, juzi kuna mzee hapa anaitwa Kambona alipost something kwa Mchina, anakula analamba asali kwa ile nyumba ya asali, na kuna nyuki imeuma mdomo imefura, ingine imefura huko, lakini bado amejikaza anajilamba, ni tamu sana. So my brother, I know you are suffering. Hata kama unajikaza kiume, jinsi mbunge mwenzangu amesema, tunaumia wote. Tafadhalini tuache upumbavu tuko nao, tuamke on Friday tutoke, and you have to teach these people a lesson, na tubadilishe mambo na tuendelee kufanya kazi hapa na tuendelee kujijenga, sio kulialia hapa wengine wakijigamba. Mshahara wameongeza because anajifanya yeye ni mwerevu sana. By the way, Mr. Ruto, you are not, au si mwerevu vile vile unafikiria. Unajifanya ati hutaki, lakini ushafinya remuneration, wanasema hata kama hutaki sisi tuta implement kwa sababu iko seriously. Mr. Speaker, sir, naomba Raila kuanzia kesho aanze kupika mambo ya tarehe 7.
Aanze kupika. Nisikie leo amekuwa hapa, kesho amekuwa. Ikifika tarehe 7, Mr. Speaker. Hey, thank you very much.
Okay, naona.